Kwa kipindi chote cha miaka 20 leo tunajua umekuja kuzindua albamu yako nyingine. Unaweza ukizungumziaje kwanza industry ya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi chote hicho?
Industry imekuwa, wasanii wameongezeka na tunafurahia muziki zaidi. Na ladha zinabadilika kila miaka inavyozidi kwenda, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru na kufurahia pia.
Utofauti ambao wanakuja nao za Sajide, tutegemee nini kwenye albamu yake mpya?
Okay, siwezi kuwaambia watu wategemee nini, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba waenjoy nitakachowapatia kwa sababu ni zawadi kwao. Yeah, kutegemea sana kunaweza kukupatia disappointment.
Tunajua kwamba una marafiki Tunajua una marafiki ambao mliwahi kushirikiana zamani wakiwemo kama kina Profesa, wakina UY na wasanii wengi. Tutegemee kwenye albamu hii kuona wale wakiwepo humu katika albamu ambayo unakuja kuitambulisha leo?
Hapana, wala hawamo kabisa wote uliowataja, kwa sababu kama tayari mlishawaona nyuma, hawawezi kuwa nashirikiana na wasanii hao hao kila siku. Wapo wasanii wengine pia, kwa hiyo na wenyewe inabidi nishirikiane nao.
Na vipi kuhusu hawa kizazi kipya sasa ambao labda kuna support yote ambao umejaribu kuwaingiza kwenye albamu yako?
Kuwaingiza kwenye albamu yangu sio support. Wanaweza wakaingia na isiwe kitu.
Lakini wapo.
Kwa hiyo support ni kwamba unafanya kazi nao vipi. Yeah.
Tumemwona Baisa kwenye albamu yako, Domokaya na Papi Kojo. Kuna ugumu gani ambao ulipitia kipindi unafanya nao kazi?
Hamna ugumu wote kwa sababu watu wote wako poa na mimi. Wote washikaji.
Na vipi kwa upande wa upcoming artist katika hii album, labda yuko yupi na
Hakuna upcoming artist kwenye hii album.
Na katika ngoma zako tunaona ile Chaka Chaka Dindi, moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana sana, one of the kwenye hii album yako mpya.
Good vibes. Unaitwa Good Vibes.
Good vibe, yeah.
Nashukuru kama watu wanaupenda na wameupokea. Nashukuru sana.
Na vipi kwa performance ya leo?
Definitely.
Tunaenda sasa kwenye siku ya Valentine Day. Tulitegemea wengi sana kuona leo Lady Jaydee ataingia hapa akiwa ameshikwa mkono na shemeji yetu. Hilo vipi?
Siwezi kumweka mtu yote hadharani. Nishazungumza kama mahusiano yangu ni yangu private. Yuko ndani huko lakini hamwezi hata kujua ni nani.
Vipi kuhusu lebo yako?
Sina lebo. Wala sitegemei kuwa naye.
Lady JayDee Entertainment.
Sina lebo, sijawahi kuwa na lebo.
Umekuuliza maswali yote, mimi nataka kuuliza swali moja. Mimi leo naona umependeza, yani umeonekana muonekano wako wa kipekee sana. Leo nani alikuvalisha au labda umejidesign wewe mwenyewe ama ni vipi?
Anaitwa Taslim Bulbulia. Yeah.
Wow, mimi nimekupendeza sana, umependeza sana.
Asante, nashukuru. Asante.
Okay, kingine pia ni muhimu, tumeona baadhi ya wasanii wengi wanakuwa na watu nyuma, na maanisha bodyguards. Kwa Lady Jaydee tunaona miaka yote ni yeye anafanya kazi kama yeye, hana bodyguard, hana nini. Labda hii inadhihirisha nini hasa katika muziki wako? Usalama kwa ujumla.
Unajua hata maisha tunavyoishi tunatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ni utaratibu tu anaojipangia. Mwingine anaamua kwamba maisha yake anataka aishi hivi na mwingine anaamua maisha yake anataka hivi. Mimi maisha yangu napenda kuwa peke yangu. Yaani sipendi watu kunijalia sana. Kwa hiyo nahisi amani tu kwa hivi. Na kwa sababu sioni kama siko salama, niko okay.
Tunaona mastaa wengi ambao wamefanikiwa huwa wanawashika mikono wasanii wachanga ambao wanakuja kwenye game. Je, tutegemee na wewe utakuwa na lebo yako hivi soon?
Jamani, I say.